Kwenye hafla ya ufunguzi na uzinduzi wa kituo cha polisi cha Gambogi hivi leo, hafla iliyohudhuriwa na viongozi wa ngazi za juu katika nyanja ya ulinzi pamoja na viongozi wa kaunti ya Vihiga, huku mgeni wa heshima akiwa naibu inspekta mkuu wa polisi Bwana Douglas Kanja Kirocho aliyehudhuria akiandamana na viongozi wengine wa polisi kaunti ya Vihiga na serikali kuu, naibu gavana wa kaunti ya Vihiga Wilberforce Kitiezo, mbunge wa eneo bunge la Hamisi Dr. Charles Gumini Gimose pamoja na wakilishi wadi wa eneo bunge la Hamisi, miongoni mwa viongozi wengine wa ngazi za juu serikalini. Viongozi hao walimsihi Bwana Douglas Kanja kuimarisha usalama kaunti ya Vihiga na kupongeza bodi ya NGCDF Hamisi pamoja na mbunge wa eneo bunge la Hamisi Dr. Charles Gumini Gimose kwa ujenzi wa kituo cha polisi cha kisasa katika eneo la Gambogi.
Deputy IG for accepting to come today to commission and open this police station. Tangu 1994 tumetafuta hii police station, lakini Mungu ni mwema, tumeipata wakati huu when we are still strong. I gave out my premises to the police. Pengine utanisaidia hata kama ni 1,000 from 1994, 1,000 per year as compensation. When I get to honor, just give us a vehicle. I'll be happy about that one. Please give us a vehicle and other facilities that are connected to the police station. If you give us a vehicle, I won't say one or two, but I would say give us a vehicle. I'll be comfortable with that.
Kazi na wabunge wetu, all the five members of parliament ambao wanawakilisha eneo bunge tano za kaunti hii, na tutafanya bidii na jitihada tuweze kuhakikisha kwamba tunainua viwango za maendeleo ili tuguse maisha ya watu wetu vikamilifu. Na nichukue nafasi hii kama deputy governor wenyu nijumuike na wale viongozi ambao wamesema mbele yangu ya kwamba hata kama tutazingatia kwamba hapa tuwe na staffing polisi, afisa wa polisi wa kutosha, tuko na many other police post katika kaunti yetu hii ya Vihiga ambayo DIG na kuomba ya kwamba idadi yetu ya kaunti ya Vihiga sisi ni watu wengi, tafadhali tunauliza tuweze kupata maafisa wa polisi wengi ili tuweze kukuwa na msingi ambao unastahili wa usalama katika kaunti yetu ya Vihiga. Tuweke mapolisi katika all the police posts.
Na ndio maana tumekuja kwa wingi. Tumeenda kwengine tumekataa kufungua because haitoshi hata kiosk. Lakini hapa ile pesa imetumika ni kidogo, nafasi ni kubwa. Hata nitakuja kufungua ofisi moja hapa. Ya pili, ni kushukuru kamiti ya CDF kwa kusimamia ujenzi. Tulikuja kuangalia kabla kuita guest of honor na hatukuwa na maneno mengi ya kurekebisha. So hongera kwenu, hiyo kazi ni mzuri.
Sisi kama watawala, watu ambao kwa upande wa serikali tunasimama na NGCDF, na wananchi ndivyo wanasema NGCDF iendelee, tuendelee kupata maendeleo. Gavana akifanya yake na sisi tunafanya yetu. Nikirudi kwa yale ambayo tuko nao kwa wakati huu, tumekuja kufungua station. Nimesema nimetembea kwingi, station sijaona moja kama hii, na huo ndio ukweli uliopo. Nimekuwa kwa kaunti karibu zote katika kaunti region Kenya yetu, nimekuwa kaskazini mashariki, pwani, huko sehemu zingine sijaona station kama hii. Kwa hivyo hii ni moja mfano. Nataka tumpongeze Mheshimiwa MP wetu kwa hii kazi nzuri amefanya na kamati yake ya usalama.
Fellow police officers, maofisa wenzangu, pia tunawashukuru sana, maana mmekuwa mkitenda kazi. I know it is not easy, si rahisi, ni ngumu, lakini nchi ni yetu na lazima tuitendee vyema, lazima tushughulikie wananchi wetu. Kwa hivyo mimi nashukuru pia maofisa wetu wote kuanzia ngazi za juu hadi ngazi za chini kwa ile kazi ambayo mmekuwa mkifanya pamoja na wananchi wenu na viongozi wenu wale wako hapa wote, members of the fourth estate. Pia tunawashukuru maana you are also big supporters Yetu ya polisi, na tunawashukuru sana, mmekuwa mkitusaidia na tunawashukuru sana. Kabla sijaendelea, kwa majina mimi naitwa Douglas Kanja, mmoja ambao nimepewa, na ndio sababu mimi nafurahia sana, na ndio sababu nimeona ni muhimu kutoka kwa ile ofisi kuu ya Nairobi nikuje nijumuike na nyinyi wananchi wa hapa, so that tuwe pamoja, tufungue kituo hii, maana hii kituo ndio ya muhimu sana kwa maisha yetu. Security, tukumbuke ya kwamba security is a very very important pillar. Kama hatuna security, hatuna maendeleo. Ni ukweli, si ukweli? Kama hatuna security, maendeleo tutaionea mahali inaitwa few sasa, ama vipi? Kwa hivyo tunashukuru mheshimiwa wetu wa hapa Daktari Charles kuona ya kwamba ni muhimu tuwe na hii police station hapa. I know it has not been easy, maana hata kupata shamba ya kujenga hii kituo haijakuwa rahisi, lakini ni kazi imefanywa na ikafanywa na watu ambao wamejitolea kuifanya, na ndio sababu tunasema asanteni sana. Tunashukuru kila mmoja wenu ule ambao ameshughulika kwa kuona hii kazi imeendelea.
Mradi huu wa ujenzi ulifadhiliwa kupitia kwa hazina ya NGCDF tawi la Hamisi kutoka kaunti ya Vihiga, eneo bunge la Hamisi. Langu jina Clinton Vozo.